Mke wangu Bi Aisha, asanti kwa kifungua kinywa, unaniwezea sana.
Asante kwa kushukuru mume wangu. Eh? Mi mkeo nipo vizuri. Eh, wala usibabaike mume wangu. Hapa umefika. Huyu ndo Bi Aisha, mtoto niliyefundwa. Eh? Nimefundwa vyema mie, najua kumtunza mume. Eh, mume wangu. Haya mume wangu, kazi njema mume wangu. Eh? Nitakumisi sana.
Huyo ndo Bi Aisha bwana. Vipi mke wangu, hawa watoto wameshaamka, washajiandaa kwenda shule au bado wamelala?
Mme wangu, watoto washajiandaa, wanao wameshaenda shule tayari. Twende kwanza nikusindikize mume wangu nikuage. Eh, majirani watajuaje kama sisi tunapendana?
Ohohoho, mke wangu wewe Bi Aisha, unanipa raha wewe. Sawa mke wangu, twende unisindikize.
Sasa je? Abiria chunga mzigo wako mme wangu. Ah, magumegumi huko nje, wasije wakutolee macho bure. Twende nikusindikize. Haya basi mme wangu, kazi njema.
Baki salama mke wangu, angalia watoto. Bye. We Bi Aisha, wauwe wakomeshe Bi Aisha, eh? Maabani uwe tena mtu na mumewe tena mpaka magetini. Jamani, mnapendana wenyewe, eh? Kama watoto wadogo, eh, jamani, nafurahi mie, napata raha.
Aha, halo ya Bi Aisha. Bi Aisha mimi utaniweza? Mtoto nimefundwa nikafundika, mtoto nimeiva eh? He. Kupendwa napendwa sana tu mwenzangu. Ndo hivyo, mwaka huu mtakoma wenye viherehere, wenye vimuhemue. Ndo hivyo, mume ni naye na natamba naye, mume wangu peke yangu, sio wa kushare.
Ah, Bi Aisha, sema una hatari. Hey, mganga wako namtaka. Hey, yani mtoto unapendwa kama kabinti ka 2000. Bi Aisha nakwambia mganga wako namtaka, karibu mganga wako, yani sielewi.
Amna cha ndumba wala nini hapa, utundu tu. Bi Aisha mtundu, ukitaka njoo nikufunde mwali wangu. Usi unaachika ovyo ovyo bwana. Ah, hebu mimi nende zangu ndani, unanichosha bure. Nikafanya hiyo kumpikia mume wangu madikodiko. Bye. Eh, we naye asubuhi asubuhi umetoka? Yaani unazurura na wewe shoga yangu Mwajuma jamani. Eh, utulii.
Nitatulia na nini wakati ndani shilingi 10 sina, nahangaika hangaika tu. Yaani nakwambia wewe, we Walda wewe, watu tusiokuwa na bahati bwana, yani tuna hatari. Mimi nakwambia nina toka zangu kuna pita pita zangu hapo asubuhi asubuhi namkuta hey, we huyo Bi Aisha na mume wake mahaba kama yote. Nakwambia mke kamsindikiza mume, nakwambia ni wanakisi wazee wale unavyowaona. Hey, nikasema we, yani hadi sasa hivi hapa nina mshtuko, nimepigwa bumbuazi, sielewi.
We, usiniambie. Ah, wale si watu wazima wale. Ha, yule baba kwanza ana hela, inabidi niweze kumwangalia mara mbili mara mbili. Yaani umenichanganya kwa kweli, inabidi jambo lako nilifikirie.
We shoga yangu nakujua, Na kujua kabisa yule baba hawezi hata kukuangalia mara mbili. Yule baba anampenda mkewe wewe. Hey. Yaani nakwambia, hawezi hata kukuangalia mara mbili. Tena mtu mwenyewe wewe. Ah? Ah.
Kwani mimi nina nini? Haya, tuone sasa kama hawezi kuniangalia mara mbili. Hebu nipishe bwana, nataka niende zangu sokoni. Maana wewe naye ukianza kuongea umalize. Asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu kitu gani? Shikamoo babake Amina.
Marahaba binti, ujambo?
Sijambo. Mi mzima kabisa kama unavyoniona.
Ah, we rafiki yake Amina, maana kuonaga muda mrefu kweli unakukatiza katiza mitaa ya nyumbani.
Ndiyo, mi rafiki yake Amina.
Okay, nafurahi sana kufahamu binti. Sawa basi, ngoja niwahi nyumbani.
Saba, msalimie Amina.
Okay, usijali, take care. Bye. Amina, we Amina, Amina,
Be baba.
ushatoka shule mara hii?
Ndiyo baba, tumesharudi kutoka shule.
Mamako yupo wapi?
Yupo ndani amelala baba.
Ah, unamfahamu huyu binti wa nyumba ya pili huyu? Huyu binti fulani mweupe mweupe mrefu na kuonaga naye muda mwingi mwingi, sijui anaitwa nani vile.
Ah, unazungumzia Walda. Walda ndio rafiki yangu baba. Kwani amekuwaje baba?
Amna. Nimekutana naye hapo nje kasema kwamba nikusalimie. Ndio tulikuwa tunataka nijue, ila mwanangu kuwa na marafiki kidogo ana mienendo mizuri, maana alivyokuwa amevaa sio kwa heshima kabisa.
Usijali baba, mi siwezi kuwa na mienendo kama ya Walda. Haya, mi naelekea zangu kusoma baba. Kuna kingine labda unahitaji?
Hapana binti yangu, sihitaji chochote kwa sasa. We nenda tukaendelee kujisomea.
Wow, karibu mume wangu nyumbani jamani. Nilikuwa nimekumisi mume wangu. Karibu. Nilikuwa nimekuja chumbani mara moja nije nijiandae kuoga nini na kusubiri mume wangu. Umeshakula baba?
Oh, mke wangu jamani, nimekumisi pia mke wangu. Yaani nimeona kukaa kule dining na kuanza kula haiwezekani kabisa. Bi Aisha we, Bi Aisha wangu. Kwanza nimekuja nile chumbani afu ndo nitakula dining. Tunaelewana?
Jamani mume wangu, la azizi wangu. Haya, mke wako nipo. Unaweza ukala muda wote. Muda wote unaojisikia mume wangu. Upo huru. Jiachie.
Hapo tu ndo unaponichanganya Bi Aisha wangu. Njoo bwana.